Nimefika salama.
Yeah.
Yeah.
Hii ni show ambayo imeandaliwa na Seven Media, lakini pia CEO akiwa ni Baba Levo. Tunafahamu Baba Levo ni mshikaji wako wa karibu sana. Labda niambie namna ambavyo alikupa invitation ya kuwepo hapa usiku huu.
Ambacho naweza nikamwambia ni kwamba limeni surprise au vipi bwana, kwa sababu mimi niliweka zangu Insta story kwamba bwana mwakani nataka kumuoa Mama Ian, najitafutia zangu mahali nikalipe mahali nimuoe Mama Ian. Kwa wadau nipeni mitikasi, nipeni mipango. Ndo hapo hapo likanicheki eti kwa bwana wewe nakupa kazi Mlimani City. Umenielewa? Kwa hiyo ni jambo la heri au vipi bwana, ni jambo la poa kwa sababu tupo kwenye wakati wa kupenda mipango, so kupenda story story au vipi bwana? Kwa sababu mimi katika vitu sifanyi sasa hivi ni story. Yeah. Ukinipa mipango poa, usiponipa mipango pia fresh.
Mimi naamini mashabiki wa Linex kwa mwaka 2024 wamemiss kupokea kazi zako nyingi sana Linex.
Yeah.
Hebu tuambie shida ilikuwa ni nini asijapokea kazi za kutosha?
Hakuna shida, unajua mimi ni mwanadamu. Apart from nini sanaa, nina maisha yangu binafsi. Yeah. Kwa mfano mwaka huu nimepata mtoto, umeelewa? Ndio kwanza mdogo na miezi 7, nilee, umeelewa, nifanye mziki. It doesn't make sense, umeelewa? Haiwezekani, umeelewa? Yeah. Na kwa mara yangu ya kwanza kwenye maisha yangu sijawahi kuwa yani, na watoto by the way, ila sijawahi kwamba nimelea mimba ya mwanamke, ameenda leba, niko pale, amejifungua, natoka naye narudi naye nyumbani, sijawahi kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nilikuwa nataka kupata, I was just want to get experience, yani kupata experience ya mwanaume yani, au baba anatakiwa awe ni mtu wa design gani. Kwa hiyo nisingeweza kufanya kitu chochote ngumu, yes, isingewezekana.
Hongera sana bwana.
Nakushukuru sana.
Hivi baada ya kolabo yako ya Salima ile ambayo ulifanya na Diamond Platnumz, ni miaka mingi sana ambayo imepita, mliwahi kukaa tena karibu pamoja kupiga story, labda kutamani kufanya kazi nyingine pia ya pamoja?
Yeah, tumeshawahi kuzungumza, sitaki kuongea sana. Tumeshawahi kuzungumza na nadhani tumwachie tu Mungu na wakati. Unaelewa, nikisema tumwachie Mungu na wakati, kuna vitu kibao vya kufanya au ambavyo tutafanya. Umeelewa? Ujue good enough ni kwamba yani huu mwili mziki ufe, mimi nife pia.
Lakini una miss zile flavors za Salima zile.
Na miss vipi yani? Na miss vipi?
Mashabiki zako ni vijiweni wanasema
Kitu kingine pia hapa nikwambia kitu kingine ambacho labda wewe hujui ni kwamba Salima hajawahi kutoka trending toka imetoka.
kabisa
Iko on trending toka imetoka. Mnaweka ma content yenu nini nini, sijui udaku, sijui nani kafanya hivi, huyu kafanya hivi, kafanya vile. Lakini Salima haijawahi kutoka trending.
moto vile.
Toka imetoka. No, on trending YouTube haijawahi toka. Na ni kwa sababu ulifanyika mziki. Kwa hiyo kama ulifanyika mziki, maana yake tegemea mziki.
Mashabiki wanatamani sasa nyimbo mpya kati ya Linex na Diamond.
Ndio maana nimesema hivi, ni mambo ya kumwachia Mungu na wakati.
Yeah.
Kwa sababu sisi sio wapangaji. Unajua mimi na Nasibu tumeshakutana kama mara tatu hivi kwenye wimbo. Tukutana kwenye Kigoma, tukutana kwenye Nitaificha Wapi, tukutana kwenye Salima na hatujawahi kupanga. Mimi na Nasibu tukutana, oh, tuue lingine nini? Au tufanye, yani inakuwaga hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho mnatakiwa kusikilizia ni kwamba ni wakati na yani kumwachia Mungu na wakati. Yes.
Sawa, mimi nikushukuru sana bwana Linex.
Yeah. Bwana, mimi niko hapa, kazi yangu mimi ni moja tu, nimekuja kwa wana hapa na hii ndio mara yangu ya kwanza nakuja kufanya show ambayo ina watu wanachekesha afu wanatusaidia jinsi ya kusurvive. Unajua this is life. Maisha bila kucheka, nikisema maisha bila kucheka sema haiwezekani. Maisha bila kucheka, nyie hamwezi waandishi.
Haiwezekani.
Maisha bila kucheka huwezi kuishi bila kucheka.
Haiwezekani.
Kwa hiyo tunashukuru washikaji zetu wanatusaidia, tunaweza kusurvive kwa sababu wana create content au vipi bwana, ambazo zinasababisha tukiangalia, hata kama una vitu vyako kwenye kichwa chako una enjoy life. Na hii ni mara yangu ya kwanza, nadhani wote wale mimi sijakutana nao live kwanza, wale ndugu wachekeshaji sijakutana nao wote wale, sijawahi kuwaona live yani, aliye juu Mungu.
Kwa leo ni mara ya kwanza. Sasa bwana.
Lakini Linex, nimeona kwenye Instagram page yako umeachia EP ambayo ina nyimbo 5.
Hapana, hiyo EP imetoka mwaka jana.
Ah, okay.
Kwa sababu mimi nafanyaga vitu ambavyo havifi mama yangu.
Wewe ulirepost tu?
Nimechukua tu kitu changu ambacho nilifanya kwa sababu unajua haimaanishi kwamba nikifanya mziki mwaka jana sitaki kupromote leo, kwa sababu bado watu wanasikiliza. Na ndio maana nakuta namba ziko pale. Nakuta labda kama jana ilikuwa ina namba 5.
Kesho kutwa nakuta na namba 10. Kwa means kwamba people still listening.
Yes, lakini umeona umefanya nyimbo na Lady Jaydee na ukasema kwamba ni ngoma ambayo unaikubali sana na umependa kufanya nyimbo na Lady Jaydee.
Nadhani sidhani kama kuna msanii Tanzania ambaye hajawahi ku dream kufanya wimbo na Lady Jaydee. Sidhani, yes. Kwa sababu unajua ni dada yetu, ametangulia kwenye game na amefanya mbanga nyingi sana. Umeelewa, amefanya vitu vingi sana kwenye hii game. Kwa hiyo kupata nafasi kufanya kazi na dada ni it's a blessing. Yes.
Yeah, so tutegemea kuperform nyimbo gani kwenye jukwaa leo la One Edition?
Hapa ningependa ni wa surprise watu. Sure. Yeah. I would like to surprise people. Yeah.
Twende tukacheke bwana Linex.
Okay.
Okay.
Linex ya recently hapa Baraka Da Prince, kama unafuatilia, ameandika kwamba wasanii ambao wanatoa album zao na EP zao ni mbovu na haziridhishi kabisa kuzisikiliza. Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wameshafanya vibao vingi, lakini masikio yako umesikiliza vijana wengi wakiwa wanakuja kwenye mziki na wanafanya vizuri.
Yeah. Yes.
Kauli ya Baraka Da Prince kusema kwamba album zinazotoka sasa hivi ni mbovu na haziridhishi kabisa kuzisikiliza, kwako reaction hii unaisemaje?
Nachomshukuru Mungu ni kwamba mimi huwa siishi maisha ya mtu wala huwa sidili na mawazo ya mtu mwingine. Mimi huwa naishi maisha yangu mwenyewe binafsi. Siwezi kuzungumzia kwamba alichokiongea ni sahihi ama sio sahihi. Sitafanya hivyo. Ule ni mtazamo wake yeye. Na ukiangalia before hajaandika alichokiandika, mimi niliwapa shout out watu ambao wamefanya albums mwaka huu. Kwa sababu album, unajua kufanya album ni uhai wa sanaa ya mtu. Umeelewa? Yaani ili uweze kuonekana wewe ni mwanamuziki kabisa, weka album. Ukiweka album ile inakusababisha unaonekana mwanamuziki kabisa. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi sitamjudge kwamba amekosea alichokiongea, sitamjudge kwamba yuko sawa alichokiongea. Umeelewa? Nitakachobakia mimi nitabakia kwenye msimamo wangu mimi. Mimi naheshimu sanaa ya mtu yoyote. Umeelewa? Yes, mimi naheshimu sanaa, talent ya mtu yoyote. Ndio nilivyoumbwa hivyo na hamna mtu anaweza kanibadilisha. Kwa hiyo simlaumu kwamba amekosea alichokiandika, wala siwezi kusema kwamba yuko sawa alichoandika au alichosema. Umeelewa? Sijui. Yeah, but I don't judge anybody.
Okay, Zuchu ametoa albamu yake. Umepata kuisikiliza labda na ngoma gani ambayo imekuvutia zaidi?
Ana ngoma nyingi, nimeona ana ngoma nyingi by the way nzuri. Yaani mimi nili shout out watu wote ambao wametoa album mwaka huu. Na ukiona mimi na shout out kwamba bwana watu nini, unajua mchezo wa album kama ni mchezo fulani kwa kama umekufa kibongo bongo, watu wanapiga ma EP, wanapiga zao ngoma mbili tatu, wanapiga zao single tu nini nini nini. Kwa hiyo ukiona mtu amepoteza muda wake kama kufanya album means ni mtu yuko serious na vitu vyake na anajua anachokifanya. Kwa big shout kwa watu wote, yani niseme tu hivi, big shout kwa kila mtu ambaye amefanya. Nimemwona Ali alitoa album mwaka huu, umeelewa? Nimemwona Rayvanny ametoa album mwaka huu, nimemwona Marioo ametoa album mwaka huu, nimemwona nani, I mean Zuchu ametoa album mwaka huu. Kwa hiyo big shout kwa kila mtu ambaye ameweka album, kwa sababu album ndio uhai wa sanaa ya mwanamuziki. Yani ili uweze kupata respect as an artist au mwanamuziki ambaye unajua unachokifanya, you need an album. Yes. Yeah, na tunafurahi wametufungulia pia njia, na sisi pia mwakani akipenda mwenye mbingu na nchi, na sisi pia tupige maalbum pia. Tusipige tushie kwenye single single hizi. I don't hate anybody. Mimi simchukii mtu yote na sijawahi kuwa hater, sijawahi kuchukia anachokifanya mtu mwingine kizuri. Umeelewa? That's me. Umeelewa? Kwa hiyo nadhani nimekujibu vizuri. Asante.
Lakini Linex, battle la muziki wa Bongo Flava kwa sasa unalionaje?
Unazungumzia battle gani?
Muziki wa Bongo Flava yani. Kwa miaka ambayo ulikuwa unafanya muziki na sasa hivi unaonaje muziki?
This mwaka nilikuwa nafanya muziki na nimeacha lini?
Hujaacha, lakini kwa sasa hivi unaonaje muziki unapoendelea Bongo Flava?
This is a game. Hii ni game.
Yes.
Game ni kama jinsi ya kuishi. Umeelewa? Unaona tunavyoishi? Kuna kupanda, kuna kushuka. That's a life. Umeelewa? Apart from music, achana mambo kabisa ya muziki. Hiyo nakwambia ni nakufundisha it's a life. Maisha yanakupanda yanakushuka. Umeelewa? Lakini pia huwa nasikitika sana nikiona, unajua mimi katika vitu pia namshukuru Mwenyezi Mungu, nawajua watu ambao walishawahi kupanda, walikuwa wako juu kwenye maisha tu ya kawaida, wakashuka, wakaharibikiwa.
Na wajua watu ambao walikuwa wakaharibikiwa kwa sababu ya stress, yani ya kuto kuaccept, yani walishindwa kuaccept ile situation. Pia na wajua watu ambao walikuwa wako juu kimaisha wakashuka, wakakubaliana na ile hali, wakaanza mwanzo, wakarudi tena pale walipokuwa na wakazidi walipokuwa. Kwa hiyo means kwamba I'm blessed kwamba na nini na hizo situation zote mbili nazijua. That's why you can see me I'm getting back to the game.
So tutarajia kwamba umerudi tena kwa mara nyingine tena.
It was just a part of the game. Yeah.
Thank you.
Thank you so much.